Mbunge na madiwani. Huu mwaka mmoja uliobaki wa kutekeleza ilani sio mwaka wa kulala, ni mwaka wa kuchapa kazi, ni mwaka wa kuchapa, ni mwaka wa kukamilisha viporo ambavyo havijakamilika, ni mwaka wa kutatua shida za wananchi kama ambavyo tumefanya katika miaka minne. Tuongeze kasi zaidi, tuwafikie wananchi, tuwatembelee wananchi, ili tuhakikishe mwaka huu uliobaki tunatekeleza ilani kikamilifu kabisa kabisa. Na Chama cha Mapinduzi hapa Shinyanga lazima kiendelee kuhakikisha kinadhibiti nidhamu, kuhakikisha viongozi walioko madarakani ambao muda wao haujaisha wapewe nafasi ya kuendelea kukamilisha kazi ya kutekeleza ilani kwa wananchi. Lazima tuendelee kudhibiti utulivu, madiwani wafanye kazi. Asije akatokea diwani hapa akasema mimi sikuweza kumalizia mwaka wa mwisho kwa sababu kulikuwa na vurugu na chama kilikuwa hakijatusaidia. Kwa hivyo chama lazima kiendelee, kazi uliyoieleza katibu wa mkoa ile iendelee, kwa sababu tutaulizwa ilani namna tulivyotekeleza. Madiwani hawa ni wa CCM, mbunge huyu ni wa CCM, tumpe nafasi ya kufanya kazi zake za kutekeleza ilani kwa utulivu. Maana unajua uchaguzi ukikaribia kunakuwa na mambo mengi kweli. Wako watu wanaitwa madalali wa uchaguzi. Wao ukishafika uchaguzi tu ndio kipindi chao cha kuvuna. Kweli sio kweli? Yaani wao ndio wanatafuta watiania. Bana wewe ugombee? Mbona umekaa kama mbunge? Kweli yeye unatosha bana. Kwa mfano ukitenga mia kadhaa kadhaa, ukiweka kadhaa kadhaa, nitakusimamia. Anatengeneza mazingira ya kuvuta mpunga kutoka kwa huyo bwana. Na wako wasaidizi wa madalali. Maana dalali kuna wakati haendi yeye, anawapambe. Hayo bwana, unataka kata hii bwana? Lazima ukamuone Masanja. Masanja kawashika mkononi wote viongozi wa kata. Kamati ya siasa iko hapa. Nitakupeleka. Ukifika pale utaratibu na uwachana. Sasa msipokuwa makini ndugu zangu, mtavurugwa kweli na hawa madalali. Na wakati mwingine mbunge yuko bungeni kule anahangaika kutafuta miradi na fedha zilizokwama kwama, anazieleza hapa. Dalali mpambe anampigia simu, anambia bwana, jamaa ndio ameingia jana usiku. Anagawa laki laki, upepo umebadilika. Ile kata ile vile vijiwe vyote wanamuimba jamaa. Bwana, sasa nifanyeje? Nilikuwa TAMISEMI nafuatilia mradi wa kituo cha afya. Anasema acha. Hebu nenda kwenye Tigo Pesa kwanza nitumie 500,000 nisawazishe upepo. Nitumie 500,000 nisawazishe upepo, umeharibika kwenye vijiwe vitano. Na hao kwenye vijiwe hivi wanapiga mdomo kweli kweli. Sasa Katambi anasema bana, nitakuja mwenyewe weekend na ziara. Anasema utachelewa. Wewe tuma hela nikuje nimesawazisha upepo nikuangalie mazingira mazuri. Akili tena ya kufuatilia kituo cha afya ipo. Kwa hiyo tujihadhari kipindi hiki cha uchaguzi. Wapambe feki. Kila mtu anataka kula kupitia uchaguzi. Na wengine mtawaona wala hawakuwa na nia ya kugombea udiwani, lakini kwa sababu mpambe kila akimpigia mahesabu anaona huyu jamaa anachimba chimba kule, ana makarasha mawili matatu, ana visenti, anajifanya anakuja kukushawishi kwamba unatosha kugombea udiwani. Kumbe anataka nini? CCM oyee! Kwa hiyo na nyinyi watiania, mwe makini. Siasa ni kama ulevi. Ukishaanza vile ukasema basi nimo, haurudi nyuma, utauza mpaka makarasha yako. Msingi.
Ambao wamechaguliwa mwaka 2020 wakamilishe kazi yao, madiwani wafanye kazi yao. Hatukatai, chama chetu ni chama kinachoamini katika demokrasia. Wakati utafika, katibu wa mkoa na makatibu wa wilaya watatangaza ratiba ya watu kuchukua fomu. Muda utafika, tutakwenda kwenye mchakato. Na juzi kule kwenye mkutano mkuu umefanya mabadiliko ya katiba, simesikia? Sasa mabalozi na kamati zao za uongozi wamo, kamati za utekelezaji za matawi za jumuiya zote wamo, kamati za siasa za matawi wamo, kata utekelezaji siasa. Kwa kweli chama kinatarajia kuona wabunge wote na madiwani wote na wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji wakifanya kazi ya kuwahudumia wananchi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza. Huo ndio wajibu wetu wa msingi. Na chama chetu kitaendelea kupata imani ya wananchi. Chama chetu kitaendelea kushinda chaguzi kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na rais wetu na wabunge wetu na madiwani wetu kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatutachaguliwa kwa sababu ya maneno maneno tu. Hatutachaguliwa kwa sababu ya fitina za mtu na mtu, majungu ya watu na watu. Hatutachaguliwa kwa nyimbo nzuri tunazoziimba na kuserebuka. Tutachaguliwa kwa kazi nzuri tunayofanya ya kutekeleza ilani. Na hapa nataka nimpongeze rais wetu Dr. Samia, amefanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pigeni makofi ya kutosha rais. Wako walikuwa na mashaka mashaka, wanasema hivi Dr. Samia itakuwaje? Leo ukienda kwenye umeme, treni ya umeme, bwawa la umeme, ndege, mameli yanajengwa, madarasa yamejengwa nchi nzima, ambulance zimetandazwa nchi nzima, maji vijijini, nishati, umeme vijijini, kila mahala Dr. Samia amegusa. Rais makini anatembea kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa haya yaliyoelezwa na Mheshimiwa mbunge ya kutekeleza ilani ya CCM, hii ni kazi nzuri, kazi ya msingi na kazi muhimu sana kwenye kukiwezesha chama chetu kupata imani na kura za kutosha kwenye uchaguzi unaokuja. Ndio uhai wa CCM ulipo. Tunapokwenda kwenye uchaguzi mwaka huu, tunakwenda kusema mlitupa dhamana, tumefanya nini kwenye maji, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye kilimo. Hayo ndio yanawafanya wananchi waseme ala, tuna haja ya kuwachagua Chama cha Mapinduzi. Tusijiingize kwenye rushwa, na lazima tukemee rushwa, kwa sababu chama chetu ni chama cha haki, ni chama cha watu, ni chama ambacho kinazingatia misingi na maadili. Na viongozi kule chini kwenye kata, matawi, tujiepushe na vitendo vya rushwa, tujiepushe na vitendo vya kubeba wagombea mifukoni. Kiongozi mmoja ana wagombea 7, wote wanataka nafasi hiyo hiyo moja, ameweka mfuko huu na mfuko huu na wa nyuma na huku na kwenye shati. Haitoshi, na mwingine kaweka mbeleko mgongoni. Ukikaa unaona siku hiyo ugali hauna kitoweo, unaanza kutuma message kwa wagombea, wewe bwana umeahirisha kugombea, mbona sioni jitihada? Mpaka saa hizi saa 7 kitoweo mwenyekiti sijajua anakula kitoweo gani. Umo haumo wewe? Tuma kwenye namba hii. Tuache mambo haya. Sasa wakati rushwa nyingine tunazitekeleza sisi viongozi huko. Mtu alikuwa hana hata nia ya kutoa rushwa, unaanza kumtafuta, unamtengenezea mazingira, shida zote za mkeo, za watoto, za kwako mwenyewe, unataka kumpa yule mtu. Na mnawatisha kwamba sauti yangu nikiitoa kwenye kikao umekwisha. CCM oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye sekta ya umeme pia, mkuu wangu hapa tulipata fedha zaidi ya shilingi bilioni 3 ambapo tumeweza kufanya kazi ya kuunganisha maeneo yote ya ambayo hayakuwa na umeme na kuwasogezea wananchi kwa gharama nafuu. Tumefanya hivyo kwenye mitaa yetu, kwenye vitongoji vyetu na kwenye vijiji, Ninapozungumza kata ya Mwamalili ina mtandao wa umeme kwenye mitaa yake na vitongoji, kwenye vijiji na vitongoji. Uongo kweli? Tumeshafanya hivyo mheshimiwa. Hata hivi eneo ambayo yalikuwa bado, nataka mpaka tunapofikisha kwamba tunakamilisha utekelezaji wa ilani hii tuwe tumemaliza kila kitu, kusiwe na eneo ambalo halina umeme. Mwenyekiti wetu ambao tumekuchagua mpya wa mtaa, kitongoji au kijiji, na mheshimiwa diwani, kama kuna eneo lina changamoto tafadhali tuendelee kuwasiliana, lakini maeneo mengi tumeyatatua na tumefanya hivyo kwa zaidi ya thamani hiyo shilingi bilioni 3.9, na fedha nyingine tayari zimekwisha kutoka kwenye mwaka wa fedha na tunaendelea kuhamasisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo maeneo mengine hayo niliyosema ya nishati, tulifanya pia mkakati madhubuti wa kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha mama tunamtua kuni kichwani, tunaondoa ile mila potofu ya kina mama wanakuwa na macho mekundu inaonekana ni washirikina. Tulifanya hivyo, tumeendelea kugawa umeme kwenye sambamba na hilo tunaendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa pamoja na baadhi ya viongozi na wananchi wa kawaida, ninayo furaha kukueleza kwamba mimi Katambi peke yangu kwa jitihada za kwangu kama mbunge niliunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, nilinunua gesi, ukiacha zile nilizopewa gesi 100 za hatua ya awali, niliona nikitoa gesi 100 nani nimpe nani nimnyime. Ilibidi ninunue gesi nyingine, nikatoa kwa awamu mbalimbali, zikafikia gesi 1750 zenye thamani ya shilingi 89 milioni. Nyinyi wote mashahidi mnajua zilienda maeneo mbalimbali. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, nieleze ukweli, si vikao ni ukweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliacha kidogo kujenga ofisi kwa sababu mashambulizi kwangu ilikuwa makali. Hasa ukiona mtu anaanza kumzengea mkeo, inabidi na wewe uongeze spidi ya kumnunulia pikipiki. Uongo kweli? CCM oye! Mmeelewa mjanielewa? Halo? Halo? Takbir! Haleluya! Mheshimiwa mgeni rasmi, haiwezekani wewe uangalie kupambana, unajenga ofisi za kata, wewe huku mkeo yuko taabani huku au mmeo yuko kwenye shida. Uongo kweli? Hey, ilibidi niache kazi hiyo, na nasema wazi kwa moyo mkunjufu, kwa sababu niliona kumbe kuchangia chama inawezekana kukanigharimu kwa hatua ya sasa, kwa sababu mashambulizi yameanza bila utaratibu kwenye maeneo fulani fulani. Uongo kweli? Nikasema hii nguvu sasa naielekezea huku, tutasomana, tuta nini? Ukirusha baskeli mimi naweka pikipiki, ukipiga gari mimi narusha chopa, chopa mbele kwenda mbele. Huyu ndiye Katambi asiye na kitambi hata achezea. CCM oye! CCM oye! Hebu simama hapo, tuna imani na Katambi na Samia. Tuna